Alikuwa yeye anategemea ndugu zake ndio wampe chakula alete nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anatoka asubuhi, hakuna kitu chochote pale nyumbani, hakuna hela wala chakula. Anarudi saa 4 usiku.
Hello, mambo vipi?
Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Max Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Max Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida tunakusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na duniani kote. Na siku ya leo tumepata bahati bwana ya kukutana na mama yetu bwana, dada yetu Wastara Sajuki, au sio bwana? Tumemtafuta kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, maisha yanaendaje, kama ambavyo naona kwamba dunia imechangamka kidogo na mitandao imechangamka kwa wingi sana. Tupo hapa kwa ajili ya kupiga naye story tuweze kufahamu maisha yanaenda vipi, au sio bwana? Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Wastara, kwema?
Kwema kabisa. Vipi wewe?
Niko poa mzima.
Mzee, mbona nanenepa sana ndugu yangu?
Ah, sina kula.
Kweli sema nimeridhika. Kula kila mtu anakula, ila kuridhika ndo mtihani kidogo.
Kila nikija, kila nikikukuta Wastara, naona unazidi kupendeza. Siri ya mafanikio ni nini? Yaani huwa nakuuliza lakini hutaki kunipa jibu.
Ndo kile kile nilichokuambia, kuridhika. Unajua ukiridhika hata kushinda na njaa, basi hautabadilika. Kwa sababu mabadiliko yanakuja kwenye ile hali ambayo unakutana nayo hujaizoea au haipendezi. Ndio mtu unaona mwingine anakuwa na mawazo, anakonda, unabadilika. Lakini mimi nikiwa na hela niko hivi hivi, nikiwa sina hela niko hivi hivi, nikila niko hivi hivi na nisipokula niko hivi hivi, kwa sababu nimeshachukulia kwenye maisha kuna changamoto, hakuna maisha utaenda shushu, hamna maisha ya hivyo. Kwa hiyo ukishazipokea changamoto tu na kujiamini, siku zote utakuwa kijana tu.
Hivi unaishinda na njaa siku moja?
Sio siku moja, mara nyingi tu, nyingi sana kwenye maisha yangu toka huko nilikotokea. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kwangu. Na mtu paka anapomwona msanii amekaa hivi kwenye TV, usifikiri labda alilala usingizi akaamka akawa msanii. Pengine kupitia hizo hizo sanaa aliweza kushinda na njaa huko kwenye kuigiza wakati anatafuta jina. Umeelewa? Aliweza kukutana na vitu vingi tu vya ajabu. Of course hata mimi nimekutana na vitu vingi kwenye sanaa, japo kwenye sanaa wakati naingia sikuingia kimaskini. Niliingia nikiwa na hela yangu nzuri tu. Sanaa ndio imekuja kunishusha kipato. Unaona, lakini bado changamoto kama hizo zinatokea. So sometimes unalala njaa na unajikuta kwamba unalala sehemu hakuna umeme, au watu mmekula chakula, mko location, chakula kile kimelika mchana chote kishaisha, mko mbali vijijini huko, hakuna chakula cha usiku, mnafanyaje? Mnalala njaa. Kimaisha pia katika kutafuta, kwa sababu mimi nimekuta hali ya maisha katika ukoo wangu, familia yangu haiko mbaya. Lakini mimi ni binti, lazima nyumbani nitaondoka. Nitakwenda nitaolewa huko au nitaishi wapi? Kule je ninakoishi ndo ambazo unaweza kukutana na changamoto kama hizo za kushinda na njaa, za kulala njaa. Hizo nimeshakutana nazo. Lakini
Okay, tukibaki hapo hapo kule ambako umeolewa, unaweza kukutana na changamoto kama hizo, ukashinda njaa na ukaweza kulala njaa. Iliwahi kutokea Wastara, wakati wako wa kuolewa olewa, uliwahi olewa na mwanaume ambaye hajawahi kukuhudumia chochote, labda hata siku moja, labda ikatokea ukalala njaa kwa, lakini upo kwa mwanaume?
yani imeshatokea kama mara 3 hivi au mara 2, watu tofauti sasa. Mtu wa kwanza alikuwa yeye anategemea ndugu zake ndio wampe chakula alete nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anatoka asubuhi, hakuna kitu chochote pale nyumbani, hakuna hela wala chakula. Anarudi saa 4 usiku. Akirudi saa 4 usiku labda ana visamaki wabichi. Uamke uanze kutafuta maji alipo waoshe mpaka uje kula saa 7 hiyo. Umeelewa?
Ni samaki au samaki?
Visamaki mimi nasema samaki unamjua wewe. Umeona?
Samaki hivi kama tulivyozoea au vipi?
Yani visamaki vya kawaida yani. Nikisema visamaki, mwenye kujua samaki alivyo atajua tu visamaki vya aina gani.
Tunataka tufahamu wewe na Sajuki umekaa naye muda gani?
Sajuki nimekaa naye kama miaka 6-7 hivi. Nafikiri huo ndio muda ambao tumeishi pamoja.
Umeishi pamoja na ni mwanaume ambaye umekaa naye kwa muda mrefu kuliko wanaume wote ambao umeolewa nao.
Yeah, hiyo ni kweli.
Okay. Kuna kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwake?
Vingi tu. Vingi sana. Yaani ni mwanaume ambaye alikuwa ananigadi. Ni mtu ambaye hakutaka baya lolote linikute, hakuwa anapenda kashfa yoyote nikute. Hivyo ni mtu ambaye alikuwa anasimama kama mwanaume mpaka kwenye familia yangu, kwa watoto wangu. Kwa hiyo unakuta ni kama ameondoka mtu, ameondoka na maisha yetu yote. Yaani mimi na watoto wangu, na mtu amechukua maisha yetu ameondoka nayo, afu akatuacha sisi tupo. Kwa sababu hakuwa mkubwa, mimi na yeye tulipishana mwaka tu.
Okay.
Hakuwa mkubwa, lakini alikuwa na mawazo ya kiutu uzima sana.
Nani alikuwa mkubwa, wewe na yeye?
Mimi nilimzidi mwaka.
Mzidi mwaka mmoja. Okay.
Lakini alikuwa na mawazo ya kiutu uzima, jinsi ya kuishi kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kuishi na watoto wa watu, umeona, hata kusaidia kaka zake na marafiki zake jinsi ya kujenga ndoa. Lakini mwanzo wakati nakutana naye mimi ndo nilikuwa mwalimu. Nilijaribu kumfundisha vitu vingi, kumuelekeza, kuzungumza naye kuhusu maisha. Basi yeye mwenyewe akajikuta kwamba huyu ndo mtu ambaye mimi namuhitaji.
Okay.
Umeona? Tukajikuta tumeingia huko mpaka tumefika kuoana. Lakini naweza kusema ndo mwanaume ambaye niliishi naye muda mrefu kuliko mtu yoyote. Na mimi huwaga nasemaga ile ndo ndoa yangu ya kwanza na ya mwisho.
Ndoa yako ya kwanza na ya mwisho.
Haijawahi kutokea na haitatokea, na wala sina matumaini kwamba utatokea mtu ambaye atakuwa hata na robo tu ya maisha niliyoishi nayo yule jamaa. Robo tu, sio nusu, robo tu, basi hayupo. Kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, watu wengi wanapenda na mshiko, lakini hawapendi mtu yani hawapendi kumjali. Wengi hawajui kujali. Wanachojua wao kumpenda mtu basi anampenda tu hivi hivi anavyokuona. Lakini unapokuwa na shida, unapokuwa unapitia maisha magumu, na changamoto, yani anakuwa hayuko pamoja na wewe. Anakukwepa kabisa, lakini bado anakuambia anakupenda. Kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo kwa upande wake yeye alikuwa anasimama na changamoto nyingi. Tena changamoto inaweza kuwa ya kwangu, lakini yeye hadi akatoa machozi. Analia, mimi mwenye changamoto silii, lakini yeye analia kwa zile changamoto kutokana na jinsi yalivyo, yani alinimeza mzima mzima. Umeona? Kwa hiyo ndio maana mara nyingi nimekuwa nikisema Sajuki, Sajuki, Sajuki. Ninamuongelea, ana haki, anastahiki, namuombea kwa Mungu kesho nikifa nimkute yuko peponi. Hata kama mimi nitaenda motoni, lakini nitafurahi zaidi nikimkuta yuko peponi, kwa sababu alisimama vizuri katika maisha yake ya mahusiano, alikuwa msikivu na alikuwa ni mtu ambaye anajitahadhari kabla ya kesho. Umeona? Sasa kaniachia tu sura yake ninayo, naishi nayo. Mtoto alifanana na yeye, lakini yeye hayupo tena. Na maisha yake siwezi kuyasahau kabisa kabisa, kwa sababu nilianza yeye hakunikuta mimi mwari, ndo kanioa yeye, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kama nilianza sehemu nyingine, ina maana changamoto nilizokutana nazo nilikuwa na uhakika kabisa nitakutana nazo kwake, kutokana na nilikotoka, nimetoka kwa vijana na nilivyokuja kwake ni kijana vile vile. Kwa hiyo ina maana nilikuwa naona nimeruka mavi, nimeruka mkojo, nimekanyaga mavi. Ndugu zangu siku ya harusi wali kama kesho ndo harusi, waliniuliza umejiandaa? Umejiandaa kwa sababu unaolewa na msanii na wewe mwenyewe ndo unaingia huko, umejiandaa? Nikamwambia yani hapa nilipo nina vifaru, nina bunduki kubwa na ndogo, nina mabomu, nimejiandaa kuingia kwenye hii vita, nina kila kitu.
Na silaha zote. Na nikawaambia na ninawahakikishia hii vita ninayoingia hii nitashinda. Na ni kweli Mwenyezi Mungu kajalia imani yangu na nguvu yangu na mapambano yangu kwenye mahusiano yangu, yani nisaidia kweli nikashinda. Maana nimeshinda, na maana mimi sijawahi kuachana naye hata siku moja, haijawahi kutokea toka kwenye maisha yetu yote. Tumekuja kuachana ni kwamba yeye ameingia kaburini, mimi nimebaki duniani. Ndio nilikuwa na wish nije kuishi maisha ya hivyo, yani ya kukaa na mwanaume mpaka afike hivyo. Lakini kuna tetesi fulani nilizisikia juzi, zilinikwaza na ziliniumiza, na baadaye nikaona ni upumbavu, kwamba kuna mtu au watu wanasambaza tetesi kwamba mimi nikiolewa na mwanaume anakufa. Anakufa kwa sababu gani? Kuna mwanaume alinifunga huko nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo huyu mwanaume alivyonifunga, ina maana mimi nikiolewa, kila nikiolewa mwanaume anakufa. Lakini kwa maisha yangu sikumbuki kuolewa kuua mtu au mwanaume kufa, sikumbuki kitu kama hicho. Labda kwa ajili ya Sajuki, na kwa bahati mbaya ndoa ya Sajuki sio ya kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana sio ya kwanza na haikuwa ya mwisho. Kwa hiyo tayari niliingia katika mahusiano. Kwa hiyo huyu mtu kama yupo au kama wapo, tafadhali sana usitengeneze hii kitu. Mimi binadamu, kesho na kesho kutwa naweza kutaka nikaishi nikaingia tena kwenye maisha ya ndoa. Lakini tayari kuna yule anayekwenda kunioa ameshaambiwa hivi kitu kama hicho. Umeelewa? Kwa sababu kuna mtu alikuwa anataka kuja kuleta posa. Niko Ulaya huko. Umeelewa? Mimi binafsi nikasema siko tayari. Yeye akasema au hauko tayari kwa sababu unaogopa nitakufa? Kaambia utakufa. Kwa nini? Akasema kwa sababu nasikia kuna mwanaume wewe kakufunga na kila mwanaume akikuoa anakufa. Nikamwambia sasa bahati nzuri mimi sio mtu wa kawaida, yani ni maarufu. Kwa hiyo ingia kwenye YouTube, ingia kwenye channel zote, tafuta wanaume niliowaua alafu niletee idadi. Kama utakuwa umewasahau na wengine nitakutajia. Tuongezee hapa, na hiyo posa yako kaa nayo mwenyewe, katafuta pa kwenda kuoa. Siwezi ukawa mwanaume mzima tena unakaa nje huko, watu wameendelea, watu hawaamini vitu vya kipuuzi kama hivi, lakini wewe unaenda kuamini na unakuja kulitumbukiza katikati ya kitu kingine tunachotaka kukifanya, unaenda kutumbukiza mada kama hii. Siwezi kujua wewe Mwenyezi Mungu leo na kesho umekuwa na mimi umeanguka pu. Lakini tayari kumbe kuna zana nyingine ambayo imewekwa na watu, kitu ambacho si kizuri, kinaweza kikaniharibia mimi, kikaharibia na kizazi changu na kila kitu. Kwa hiyo sijakipenda sana hichi kitu. Na nakumbuka hata zamani, zamani sana kama 2016 kitu kama hiki, 2016 2015, nishawahi kusikia msanii mwenzangu anaongea hivyo. Mtu yani kaja kuniambia, niliongea na jamaa fulani jana, akanielezea akanitajia yule mtu. Nimsikia ameongea hivi nikasema da, hivi ni kwa nini? Kwa nini mtu anawaza hivi? Kwa nini mtu anaongea hivi? Wakati hakuna anayejua, hata huyo mwanaume aliyekuwa wa kwanza kunioa. Hakuna hata mtu anayemjua, hajawahi wala hataki hata siku moja kusogea kwenye hata kwenye gazeti. Ushaelewa vizuri. Sio mtu wa hivyo.
Na mwanaume wa kwanza ndio inasemekana alifanya hivyo.
Ehe, ndio nasemekana yeye alinifunga na uwa kila mwanaume, lakini kwa bahati mbaya sijawahi kuua mwanaume yoyote. Nasema sijawahi kuua na wala sijawahi kuolewa kiivo. Maana kusema kila mwanaume nikaa nimeolewa mara 20 hivi au mara 10 na wote wamekufa. Kitu ambacho sio cha kweli. Kama ingekuwa ni hivyo basi haya, kabla ya Sajuki angekufa, Sajuki angekufa, yule mbunge angekufa. Umeelewa? Kwa hiyo sio kitu ambacho kipo kwenye maisha yangu, hakipo. Na mtu yeyote mwenye kujua dini hawezi kuwaza ujinga kama huo, kwa sababu lazima asimame kwa Mungu, asisimame kwenye imani za kipotofu kama hizo.
Okay, sawa. Unahisi kwa nini watu wanakuletea hizi hapa za ambazo wewe zinakufanya wewe sitofahamu? Wanakuletea mambo ambayo huyajui na wakati huu bado haujaolewa na mwanaume mwingine.
Yaani kilichopo, wewe unaweza ukajiona unauza maandazi, unapata faida shilingi 2000, ukaona huna adui yoyote kwa sababu ya ile faida unaoipata, kwa sababu ya biashara unaoifanya. Kumbe kuna mtu anachukia na yale maandazi yako tu.
So anakuchukia, natamani ufe au ufeli kabisa, usisimame pale ukauza maandazi, uwe umelala kitandani unatoka funza. Ushaelewa? Ehe, mimi kesho kutwa nikihitaji kuolewa naolewa. Nilale tu niamke hata kesho niseme nataka kuolewa leo, basi naolewa. Kuna watu hawana hiyo bahati. Unanielewa? Hawana, hawezi kukaa na kufurahia wewe Wastara. Hawana hiyo bahati. Mtu anajiuliza huyu ana nini? Lakini wanaume wanajua mke ni yupi na mwanamke ni yupi. Umeshanielewa? Mwanaume mwenye akili timamu anaangalia yule anastahili kuwa mwanamke na huyu anastahili kuwa mke. Umeelewa? Lakini kuna watu hawajawahi hata kuambiwa nitakuja kuoa hata mwaka kesho. Hajuagi mpaka anajiuliza kwa nini jamani mimi hata sitangaziwi ndoa. Sasa unategemea
Au anaishia kuombwa namba na
yani sio kuomba namba, kuchezewa, kupotezewa muda, lakini mwisho wa siku hakuna swala la ndoa. Kwa hiyo usifikirie watu wanafurahi tu, Wastara wanahesabu ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwenzako anafika miaka 40 huko hajawahi hata kuonja, hata kufanywa kitchen party. Kwa hiyo umeelewa? Kuna hivyo watu wa namna hiyo, kuna wanawake, kuna wanaume, wote wapo wana uwezo wa kufanya fitina. Na uzuri kwamba hawamfanyii mtu wa kawaida. Ni mtu ambaye kwa namna fulani anajulikana na jamii yake na umaarufu wake kwa kiasi unamfanya ajulikane karibu duniani kote.
Okay, sawa Wastara, ni kitu gani ambacho unakiangalia kwa sasa hivi hata kama mwanaume anakuja kwako anataka kukuoa?
Kwa kweli, kwanza swala la mwanaume kichwani huku kuna